Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani anaye yawe?
Amina, amina.
Lakini najua hayayay. Petro akasema hivi, sisi hatulewi kwa mvinyo,
Tunalewa kwa nini?
Tunalewa kwa neno la Mungu. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Ndovo.
Nani?
Kiwete ni nani katika ulimwengu huu tunaoishi?
Tunaoishi? Amina.
Kiwete ni mtenda dhambi.
Amina.
Kiwete ni mecha. Kiwete ni mkorofi. Kiwete ni sutwa. Kiwete ni sio yule ambaye hayupo sambamba na jirani. Yaani niseme kiwete. Mungu amenitoa mbali.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV. Mimi naitwa Topazi Jiara, Mr. Kabrandi Kadogo. Kwenye siku ya leo nimebidi nikusogezee kiongozi wangu hapa tupate kuzungumza mawili machache, tuje kusikia mahubiri kidogo, maana muda sana tujasikia mahubiri toka kipindi kile mpaka leo. So imenibidi nimsogeze mzee tupate kusikia mahubiri kidogo kutoka kwake. Za saizi
Salama baba, Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
unaendeleaje? Ndio sana. Tungeanza kwa maombi kwanza, afu ndo tuingie kwenye mahubiri. Ngomba uwabariki watu kwa maombi.
Abe chapungu uli mwikulu wabombile ise ni ikulu ushile na lubale o noshile ni shia ubileo noleo noshibe ale na ale nakanyamanga ibuka hano wenu studio Star TV ebuyo jini bibeli bisatu obandani kambo la mwene ombe nakanyamanga na obe amuchunge nane ele notenda ebe inwa ishisake uli olombolini mwingine china la Yesu Kristo mbasha bito byose nakanyamanga. Amen.
Amen. Sawa mzee, unaweza ukatuambia kitu ambacho umewaandalia watu, maana watu wanakusikiliza muda huu.
Asante sana na nimeshukuru zaidi. Kwanza naona leo ni baraka kwangu. Yaani sijui kama Mungu leo anataka sasa anitoe katika lile shimo ndefu ambalo mimi nilishindwa kujivuta.
Kujivuta.
Nililia, nikaona, nakumbuka kama wale watumishi wa Mungu walitupwa katika lile shimo la simba, wanyama wale wakali. Leo Mungu amenipenda, lakini Mungu alishusha malaika. Naona Star TV leo imenivuta katika mkono wa kiume.
Amina, amina.
Yaani mimi ni mtu ambaye nilimtumikia Mungu miaka iliyopita. Lakini sasa nikajiingiza katika ingine mambo ambayo haifai katika macho ya Mungu.
Mambo gani hayo?
Okay. Nikaingia katika mvinyo. Na lazima mvinyo ndo nitaingilia kama vile pombe. Yaani mimi nilikuwa naona kama ile njia ambayo mimi naishi, najisikia mimi na uhuru, najisikia furaha, watu wananichezea, watu wananichekea. Kumbe walikuwa wananiingiza katika shimo.
Katika shimo.
Lakini leo Star TV imenivuta. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Kila njia ya mtu. Kanisomee kwanza hapa. Katika macho mimi sione.
Uone.
Soma Mezali 14.
Tusome Methali 14, 14 kwa ngapi?
Kwa 12.
14 kwa 12. Methali 14 kwa 12 nasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nilikuwa najiona mimi katika maisha yangu yale ambayo ninayatengeneza katika mazingira ya kikipumbafu, kwa sababu mtu kama mjue Mungu ni pumbafu zaidi.
Yaani mimi nilikuwa na furaha.
Ulikuwa na furaha.
Nilikuwa naona eti ni njia nzuri, Kumbe ni njia ya uharibifu.
Ni njia nzuri. Uharibifu.
Nikachekwa, nikazarauliwa, mke wangu akaenda kwao, watoto wakanizarau, yaani mimi sionekani mtu. Alafu Mungu akaja sasa Star TV. Nilihubiriwa, yani nilitembelewa, lakini hawakupata chochote kile kama jibu.
Kama jibu ya.
Lakini Star TV amepata jibu leo na mimi nimeacha. Sasa ambacho kingine nisomee Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ngapi ngapi?
Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa sura 3 mstari wa kwanza hadi 9.
Sura Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9 2.
Amen.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. 4. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. 5. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini
kile nilicho nacho mimi nitakupa.
ndicho Nitakupa.
Haleluya.
Amen, amen.
Kile ambacho nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
Nitakupa. Ndiyo kabisa.
Star TV imenipa kile kitu ambacho alipo nacho. Mbo sawa.
Tuendelee.
Ngoja sasa mwanzo isha kwanza hapo baba.
Nishia hapa.
Hizo ni habari za Yesu Kristo. Hizo ni habari za Pentekoste hizo. Anataka kuinuka. Kwenda wapi? Kwa baba yake. Yesu akasema hivi, mimi sina kitu ambacho nitawaachia, lakini nitawaachia msaidizi.
Msaidizi.
Oh, Haleluya.
amen. Amen, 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 amen.
Na huyo msaidizi Roho Mtakatifu. Wakaingia ndani wakajazwa watu, wakasema hawa ni wanani saa 3? Mbona wanapeuka kama vile walevi? Petro akasema hivi, sisi hatulewi kwa mvinyo.
Tunalewa kwa nini?
Tunalewa kwa neno la Mungu. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Ndovo. Mbula ono matendo. Mungu aunda ini. Basi wakaingia ndani kufika saa 9, yani nisiendelee zaidi. Wakataka sasa Petro na Yohana waende kumshuhudia Mungu, wampe sifa zake, yani waone makuu ya Mungu jinsi walioipata katika ile chumba walikuwemo. Wakakwea, kukwea lelia ni njia, Wanakwenda tu, wanaelekea wapi?
Ni njia.
Kanisani.
Kanisani.
Wakamkuta kumbe kulikuwa kunaletwa kiwete elema.
Elema.
Ishikonyata yo mwi ana mchango. Eyo elema ebili mwi ana lalomba kalwipata lushilingi lwikolela lu kabuchungu lwikola saboni lwechabinge mienda. Yule kiwete akatamani kuomba fedha Apate ama msaada fulani.
Kwa Yohana na Petro.
Akawasimamisha. Mbe kama vile sijui kuna viwete wingi tu ambao tunaishi nao hapa kambini Nyarugusu.
Mbe shit. Hata kwa hospitali, hata njiani utamkuta yule kiwete. Basi wakamwambia hivi, sisi hatuna fedha ama dhahabu
ya kupa
wewe. Mungu wane Yesu ndinakerwa binu mtemo le manona bino.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu abarikiwe.
Amen, amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina,
Milele amina. Lakini Petro kamwambia, ambacho kile sisi tulipo nacho ndicho tutakachokupa. Wakasema katika jina la Yesu Kristu uliye hai, simama.
Amina.
Kiwete akasimama.
Akasimama.
Hata Biblia inashuhudia, ukishuka kwa maandiko huko chini huko, hata zile nyovu za miguu mishipi kanyoka. Haleluya.
Amen.
Yesu ni mshindi.
Amen.
Sawa. Wakaingia naye hekaluni. Mule hekaluni ambao waliingia, watu walishangaa Huyu si ndio ule kiwete ambaye alikuwa anakaa kwenye mlango wa hekalu uitao Nzuri?
sana.
Inakuwaje? Sasa akasimama katikati ya Yohana na Petro.
Petro.
Nikyo bana bene bene na iwela.
Iwela ebyo.
Ni iwela ebyo. Wakashangaa. Si ndio kile kiwete hiki? Mbona kinasimama? Mbona na nyavu zote za miguu zinanyooka?
Zinanyooka.
Mbona ile siku, yani nikiendelea na maandiko huko chini huko, ile siku kuliokoka watu 5,000.
5,000.
Bila kuhesabu wanawake na watoto.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa nataka kumalizia, nitaweza kwenda mbali. Sasa kiwete ni nani?
Tumalizie hapo.
Okay.
Amina, amina. Kiwete ni nani?
Kiwete ni nani katika ulimwengu huu tunaoishi?
Tunaoishi. Amina.
Kiwete ni mtenda dhambi.
Amina.
Kiwete ni mecha. Kiwete ni mkorofi. Kiwete ni sutwa. Kiwete ni sio yule ambaye hayupo sambamba na jirani. Yaani niseme kiwete. Mungu amenitoa mbali. Kiwete ni yule mtenda dhambi. Kiwete ni mchawi. Kiwete ni mfumu, anadanganya watu vya uongo.
Vya uongo.
Kiwete ni yule ambaye anakwenda kule makaburini kuzindua watu ichola. Ndo viwete.
Ndo viwete.
Lakini yule akuwa viwete, akukuwa kiwete Kwa umbili.
wa miguu.
Alikuwa kiwete katika imani.
Imani.
Haleluya.
Amen, amen.
Tuwe na imani kwa Mungu.
Amen.
Utaweza kusimama hivyo na kuzungumzia watu huko mbele ya watu, unajiweka kabisa wewe, sijui mwanakondoo kabisa, lakini ni mbwa mwitu. Wewe ni kiwete. Tumjue Yesu Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi ya maisha yangu.
Amen.
Na nitamuona siku moja huyo Yesu. Hakika amwene ombe. Kwa sababu mimi sio kiwete bwana. Kwa ajili tu ya aswala maombe byabo upe. Na ule bapashitero mwana binge byabo bya masumu na binge. Ndo viwete ambavyo viko kanisani, wakome, wamjue Mungu Bwana.
Amina, Amina, amina.
wamjue Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amen, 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 amen. Sawa baba, nimeshukuru kupata fursa hii leo kwenye studio Star TV.
Asante
Nimekuja kuzungumza na nyinyi vidogo vidogo viwili. Nimeshukuru, ila nataka kila mtu apokee na jiokoe.
Amina.
Haleluya.
Amina. Umeachana na ulevi.
Haleluya.
Amina. Kwa hujatuambia kama umeokoka, umeachana na ulevi.
Mimi tayari niliokoka, bado ningali tumboni mwa mama.
Mama. Amina.
Kwa sababu mimi kama singekuwa mtu mwenye kuokoka, tamu wa bana tusinde tatumu ube o.
Tole o.
Tomu ba mwana wa mya ebele awa.
Ale.
Sasa ushito chini nishete myamo mimata mo mintuba ni leo juu ya e. Kwa sababu naokoka bwana, mtu mwenye dhambi hawezi kuishi miaka 10. Hey, umjue Yesu.
Amina.
Umjue Mwenyezi Mungu kama ni nani. Hey, ndo hivyo. Nimeshukuru zaidi. Nimeshukuru.
Asa.
Sawa. Nakanya abecha pongo wamalanga mumala masemalia mobe. Nakanya abecha pongo obe imsoshi. Na inwa inatenda abe kwa sisi mufikirie. Lakini obe mpaka wa ondaini nachosangana na bano bana hano na bino bitwatenda neisimba ino ta acho bano bana obechu bose babondo na bale Kongo. Nanka mabechu Kongo tumu andu angai ambakatuli bi ebiwete. Bila bita bya moto otabechu mbakatuli biwete. Tatole kabisa na malenga malima amuchunge. Hokyo limbyake, hokyo limbyake, hokyo bope tokwache abecha kile shito mwenilongo lyake wabumbile ebyo. Na ine bino namona niwe naya nakanya abecha elale lwikambo mugina china Yesu Kristo. Amen.
Amina, amina, amina. Naam, mtazamaji wa Sadi TV, tumechukua muda mchache kusikia mahubiri na nadhani umeambiwa kiwete sio yule ambaye ana ukosefu wa miguu ama mikono ama mwenye ulemavu wote ule, bali kiwete ni yule ambaye ni mtenda dhambi. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like na uweke comment pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Atupoi, atuboi. Nataka tumalizie basi na nyimbo. Tumalizie na nyimbo ya wokovu, mzee wangu.
Wimbo wa wokovu.
Nyimbo yoyote ile ya wokovu.
Nyimbo ni nyingi. Matendo ya Mungu yapita fahamu. Ni nani anayeyaweza?
Amina, amina.
Lakini najua hayaya Bwana wangu kwa mimi naishi milele. Tuishie hapo kwa sababu niko haraka.
Asante sana.
Lakini najua ngoja naenda haraka, naenda haraka wazee wangu.
Bwana nyuma kamera si mwingine ni director Niga Amani. Tuondoke tujali chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.